KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yule mkandarasi aliyepewa ile loti tu yuko taratibu sana, na ndio maana kama mnakumbuka tulipofanya ziara, nimekwenda pale, yule mkandarasi, yapo baadhi ya maeneo nayafahamu, mpaka Mheshimiwa Waziri amewafutia kabisa mkataba wao. Sasa unajua kwenye haya mambo ya ukandarasi mtu anaweza akasema sasa serikali kwa nini mnaweka watu ambao wanakwenda taratibu? Iko hivi, kwenye masuala ya business huwa kuna kitu kinaitwa a cherry and a lemon principle in bargaining. A cherry and a lemon principle in bargaining huwa iko namna hii, ni kama mwanamke na mwanaume wanavyotaka kuoana. Mtu ambaye yuko very sure 100% anachokifanya ni kuoa au sio kuoa ni mwanaume. Mwanamke anakwenda kwa probability theory. Sasa mwanamke akienda kwenye ile ndoa, ile ndoa ikazaa matunda ikawa nzuri, that's a cherry to her. Lakini akienda kule ndani ile ndoa ikawa mbovu, kumbe yule mtu ni tapeli, that's a lemon to her. Sasa na kwenye mabarabara haya vile vile wakandarasi wote wanakuja hapa, wanasubmit nyaraka, wanajinasibisha, sisi ni wakandarasi wazuri, wameshajenga na barabara nyingine pale nzuri, kwa mfano tunawapa na barabara hii. Kumbe yeye anakuwa anajua kwamba kwa sasa sina wafanyakazi wa kutosha, kwa sasa na madeni mengi, kumbe sina hiki. Akienda miezi sita, pumzi imekata. Na kuterminate mkataba ni procedures za gharama kabisa kwa jambo jingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, Mheshimiwa Ulega, tulikwisha mfikishia. Kwa mkuu wa mkoa ni nani? Mkuu wa mkoa ndio mshauri wa haraka pia wakuu wa mawaziri, kwa sababu ile ni TANROADS iko pale, ina mamlaka. Kwa tumeshamfikishia pia Mheshimiwa Ulega kwamba wakandarasi hawa wanatuchelewesha, na ameahidi pia kuchukua sheria kali dhidi ya wakandarasi ambao wanachelewesha miradi. Sasa foleni unaweza kuiona, sheria inasema uweke bypass, na hizo bypass zake hizo sijui nini hizo njia za pembeni zimwagiliwe, zisiwe na vumbi, lakini unaweza ukapita zina vumbi wakati wote. Sasa wale manake ni mambo ya kuchukuliwa hatua, na mimi niliahidi ndani ya wiki mbili narudi tena ili kwenda angalau kuweza kuangalia. Kwa hiyo wanafanya taratibu. Ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka jana na hata ile mwaka 2020 wameeleza habari ya ujenzi wa flyovers. Sasa flyover iko hivi, sio kila kinachotamkwa kwenye ilani kinatekelezwa. Niliwahi pia kuunda kamati maalum inayoniangalizia kutoka hapa bandarini upande kwenda mpaka upande wa Kigamboni na maeneo mengineyo. Ni kweli kwamba tumegundua kwamba mji wetu wa Dar es Salaam kwa sasa population yake inakuwa kwa kasi. Kwa mujibu wa sensa mwaka 2022 tuna watu kama milioni 5.383. Lakini ukiangalia mimi wanasema wao wanatumiaga neno the only counter. Huwa wanatumia neno waliohesabiwa walikuwa milioni 5.5. Lakini mji huu unaji off na kuji on all the time. People are busy. Ni kwa sababu kwanza population yake iko kubwa lakini katika ardhi ndogo. Nini kinachotakiwa kufanya ni miundombinu ya kisasa zaidi iendelee kutokea kama hizi flyover na vitu vingine vya namna hiyo. Flyover peke yake haimalizi foleni. Flyover peke yake haiwezi kumaliza kabisa foleni. Sasa hivi kuna jambo gani? Mkakati mmojawapo uliopo sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi, kuna mpango kabambe wa kuja kujenga reli nzuri ya kisasa ya juu ambayo pengine hapa ningeweza kuwaonyesha, lakini kwa kuwa sio nyaraka rasmi siwezi kufikia huko. Hii reli ya kisasa maana yake nini? Watu wachache wakataka kupanda mabasi yaendayo kwa kasi, wengine watapanda mabasi ya kawaida, wengine watakwenda kwenye reli. Na ndio maana upande huu wa Kinondoni kutoka Kigamboni mpaka kufika pale Bunju, sasa hivi pia wizara inafanya mazungumzo na private sector ili kuhakikisha pia tunakuwa na speedboats ambazo zitajiconnect kutoka kule Bunju mwishoni kwenda kupeleka watu mpaka kule Kigamboni. Nini kinachotakiwa ni kwamba mabasi ya mwendo kasi na vituo vyake tunavipa connection kwamba watu wanaweza kaenda mahali wakapaki magari yao, wanaingia kwenye feri, wanakuja moja kwa moja mjini, na wakifika hapa pia wanaingia moja kwa moja, wanaondoka zao, wanakwenda moja kwa moja huko. Shida ya Dar es Salaam, jambo jingine pia ambalo lipo, mtu ukizungumza unaweza kaonekana kama unatukana watu, lakini tumeruhusu kila jambo liwe kwenye barabara kuu. Guta liwe barabara kuu, bajaji iwe barabara kuu, kikorola kichafu kiwe barabara kuu, kigari kina namba A kiwe barabara kuu. Leo tuko namba E. Tuko namba E. Mtu amekomaa kwenye kikorola kichafu anaingia katikati ya mji. Hii sio sawa. Hii yote ni kwa sababu tumeruhusu kila kitu kiwe. Nenda kwenye nchi za wenzetu zingine, kama gari yako sio mpya na kwa namba zake zile, huwezi kuruhusiwa kabisa kuingia mjini, kwa sababu ikizima katikati, hilo ni jambo jingine.
Unakuta mtu kafunga vioo anajifanya kama kuna AC, hakuna. Sasa unajiuliza humo ndani na kuna AC kafunga vioo, hayuko na leso anafanya namna hii. Sasa ina maana AC haishiki. Yote ni kwa sababu tumeruhusu kila takataka kuweza kuingia katikati ya mji. Pikipiki iingie, guta iingie, bajaji iingie, si vitu gani viingie. Tukionyesha utaalamu, ninyi wenyewe mnasema pembeni, mnasema mkuu wa mkoa siasa bwana, mkuu wa mkoa tuone siasa, mkuu wa mkoa tutakula nini? Lakini huwezi, nendeni Botswana hapa karibu, nendeni hapa Zambia, Zambia tu, wala usiende mbali, uone kama tunaona hata bodaboda pale katikati. Sisemi bodaboda hazina maana, wala sisemi Corolla haina maana, wala sisemi sijui nini hakina maana. Sisi hapa tumeshazungumza pia na hata waziri wa ujenzi kwamba ifike wakati lori sikanyage hapa katikati, kuwe kuna bypass za malori tu, kwa sababu ndio mji wote ambako unaelekea. Lori zikiwa 20 zote zina matela, maana yake nini? Maana yake tukiwa na lori ama ikiwa ni puli au ikiwa ni dengla au ikiwa ni boxboard au ikiwa ni vyote vile, maana yake inachukua nafasi pia za malori mengine au za magari mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tuna foleni. Sasa tuna unlock vipi? Hiyo ni approach ya kwanza ambayo ni long term plan. Lakini short term zipo pia short term. Sasa tunajenga barabara. Kwa mfano, kwa dhati ya moyo wangu, ukienda hii barabara ya Morogoro, na nikisema nadharia upamoja, na ndio maana hata mwizi wa kawaida yupo ambaye anaangalia kama watu wanapita, yupo anayemshikia ngazi, yupo anayekwenda kuiba, then wanakimbia kwa pamoja. Hiyo inaitwa conspiracy theory, nadharia ya upamoja katika ufanyaji wa jambo. Kwa hiyo pasi na shaka ni kweli kwamba wizi wa aina yoyote au dhuluma huwa pia inaweza kufanywa kwa conspire kati ya anayefanya jambo na hata pia mtumishi wa upande wa serikali. Na kwa nini? Kwa mfano, unaweza ukaenda pale kwenye mafaili ya Wizara ya Ardhi, pale ardhi, ukakuta kwenye faili lako kumewekwa na caveat, lakini wewe hujawahi kuweka caveat. Au ukakuta caveat hamna, lakini wewe uliweka caveat, au vitu vingine tu vya namna hiyo. Sasa Wizara ya Ardhi, jambo la kwanza inajielekeza sana kwenye electronic, kwamba kwenye uhifadhi wa nyaraka kielektroniki, ambalo ni jambo linalohama kutoka kwenye uhifadhi wa nyaraka ngumu mahali pamoja kwenda kwenye uhifadhi wa nyaraka hizi ambazo tunasema electronic saving, ambayo hii ndio inaweza kawa ni njia mojawapo pia ya mtu yoyote anayetaka kubadili kitu unaweza kumgundua. Na ndio maana leo hata hati pale zinatolewa, hati zile za kimfumo ambazo mtu wakati fulani inaweza kawa sio rahisi kuweza kutempa na hiyo nyaraka. Sasa kwa watumishi, je, watumishi hao wapo ama hawapo? Hii ni jibu, ni kweli kwamba pasi na shaka watumishi hawa wapo. Na ukienda pale ardhi, chini ya katibu mkuu wa ardhi ambaye ndio mamlaka ya moja kwa moja ya Wizara ya Ardhi, au kwa mkurugenzi huku, tayari kuna mambo kadhaa ambayo watumishi hao wamekushachukuliwa hatua, wengi sana ambao wamefanya jambo hilo. Wapo ambao wameonywa, wapo waliofukuzwa, wapo, kuna mambo mengi sana yamefanyika. Na mimi kama mkuu wa mkoa nimeyaona hayo, baadhi ya watumishi wasio na nidhamu, hayo yote yanafanyika. Kwa hiyo unachotaka kuzungumzia ndugu yangu Humphrey ni kwamba ni kweli kwamba lazima watumishi wa umma wawe na msaada mkubwa sana kwa wananchi ili hayo masuala mengine yote yasiweze kutokea. Kwa mfano, leo huyu ukienda benki ukaambiwa pesa imeibwa, imeibwaje benki? Maana lazima kuna conspiracy hiyo pia. Kuna conspiracy kati ya mwizi, mtumishi aliyoko mle ndani na vitu vingine. Na wakati fulani unakwenda ambao unaambiwa hata kamera haikuona. Maana yake ni kwamba kuna hata masuala ya makamera huko, wote wamekwenda kwa pamoja. Kwa hiyo sheria kali zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao wanafanya mambo hayo. Na kwa kuwa ni mtumishi, kuna process zake, process za kiutumishi, process za kimahakama. Sasa hizo zote zinafanyika, wala huwezi kutoka tu mkuu wa mkoa, huyu nimemfukuza kazi. Kuna procedures za public service, public service procedures ambazo zipo na zimeandikwa ili kuweza kuwachukulia hatua hawa wote.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.